Fresh Monday kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi ya go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana bana. Wiki iliyopita kulikuwa kuna story nyingi sana, lakini story kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Shilole na sakata lake pamoja na mume wake Uchebe, ambapo Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha zikimwonyesha akiwa na majeraha usoni, lakini ni picha tofauti tofauti na kuambatanishia na caption yenye ujumbe mzito, na lengo kubwa ambalo alikuwa amelilenga kwenye hiyo caption ni kuivunja ndoa yake, lakini pia kuieleza jamii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake. So far watu mbalimbali waliguswa na kile ambacho anakipitia Shilole, lakini pia waliweza kupaza sauti kwa kiasi kikubwa sana kuonekana kwamba kuna unyanyasaji mkubwa ambao bado unaendelea kwa baadhi ya wanawake ambao wapo kwenye ndoa, lakini pia pengine hawajaingia kwenye ndoa ila wapo kwenye mahusiano, lakini wanakutana navyo. Lakini pia tuliweza kukusogezea story kuhusiana na Baba Levo kuweka wazi kabisa juu ya Shilole kupewa talaka zake tayari, na sasa hivi jimbo liko wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo aliweza kupost video clip ikimuonyesha Shilole akiwa anajisnap, anaenjoy na nyimbo fulani hivi, umeona, na kuambatanishia na caption ambayo iliweza kuweka wazi kila kitu. Sasa ni muda kidogo umepita toka tukio hilo liweze kutokea na Shilole hakuzungumza chochote kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shilole this time ameposti picha na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: salam ndugu zangu, nimeona upendo, nimeona heshima na kukubalika kwa kiwango cha pekee katika wakati huu wa changamoto niliyokutana nayo. Nashukuru sana kwa upendo wenu, nashukuru sana wote walionijulia hali na kuniombea dua. Kuhusu maendeleo yangu, mimi niko sawa, naendelea kupambana. Changamoto ni sehemu ya maisha, haiwezi kunifanya nianguke, lakini yote hayo sio kwa nguvu zangu, ni Mungu na upendo wa Watanzania wenzangu mnaonitakia mema. Maisha yanaendelea, tuendelee kujenga jamii yetu, jamii itakayokataa kabisa unyanyasaji wa kijinsia na kuweka emoji ya kushukuru. So far Shilole, huu ni ujumbe wake wa kwanza toka tukio lake liweza kutokea, ambapo ameweza kuconclude kabisa tukio zima na kuwashukuru Watanzania na wote ambao walionyesha kuguswa na kile ambacho kilichokuwa kimemkuta. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha zaidi.